Tuangazie taarifa nyingine ambapo sekta ya usafirishaji mizigo nchini imetawaliwa na malori yanayofanya safari zake ndani na nje ya nchi. Madereva wa malori haya hulazimika kutumia siku kadhaa njiani wakitimiza jukumu hilo kubwa na zito kwa uchumi wa taifa. Hata hivyo, safari zao hukumbana na mambo shuka na vibweka vya kila aina. Katika kuzijua panda shuka hizi za madereva wa malori, mwandishi wetu Safina Yasin ametuandalia simulizi ifuatayo, na hii ni baada ya kutumia siku kadhaa barabarani kati ya Dar es Salaam hadi Tunduma.
Mapambano ya usalama barabarani ni ya kitambo mno. Sasa tukihesabu mafanikio, japo takwimu zinakataa. Kila kukicha matukio ya kuogopesha barabarani. Miongoni mwa lawama zinawaangukia madereva malori ambao kutwa kiguu na njia. Lawama hizi zinanipa sababu ya kuogana na nyonga kufuatilia hili. Napania kusafiri kwa usafiri wa lori kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma, kilomita zaidi ya 900. Shauku yangu ni kujua yote yanayosemwa na yote wanaokutana nayo madereva wa malori wakiwa njiani. Safari ikianzia Dar es Salaam nikiwa na dereva Juma Mohamed, roho yangu mkononi nikihofia yanayosemwa. Nikitazama wajihi wa dereva huyu unanikumbusha hadithi ya hawafu mwenye nguvu licha ya mwili wake kuwa mdogo. Hadithi hii nilidhani ilikufa kwa sababu ni ya zamani sana, lakini kumbe bado inaishi kwa dereva huyu. Licha ya mwili mdogo, lakini anaendesha chombo kikubwa kwa ustadi mkubwa. Taratibu mwendo unaanza. Safari hii inanikumbusha mashairi ya kibao cha Juwata Jazz Band, Msafiri Kakiri.
Safari ni hatua, mwenda pole ajikwai, penye nia pana njia, lengo langu litafikia.
Mwendo mrefu na uhalisia, dua inatawala.
Kila hatua dua. Unapoanza safari yako na mwisho wa safari mshukuru Mwenyezi Mungu. Unatangulia neno dua.
Macho yangu njiani yakishuhudia mengi. Kila baada ya kilomita kadhaa, malori yakiwa yameharibika. Kulikoni?
Saa nyingine mawazo nayo yanachangia. Pale unapokuwa una majukumu mengi, kipato ulichokipata ni kidogo, tayari unakuwa unaendesha akili ikiwa inafikiria unatatuaje matatizo mengine yaliyobaki.
Unajua madereva tunatofautiana. Mtu anaangalia, anapiga hesabu, hili swala kwa nini nirekebishe? Umeona? Ngoja niende nitafika. Unakuta matokeo yake anapata changamoto barabarani. Lakini kuna muda mwingine mtu anaweza akatembea ikatokea tu emergency, ila gari imerekebishwa vizuri na tajiri kafanya vizuri kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine ni uzembe wa dereva mwenyewe au tajiri mwenyewe.
Biashara nazo zikiwa zimetaradad kila hatua. Kwa wafanyabiashara, madereva hawa wamekuwa wakombozi wakubwa.
Simama wao na sisi ndio tunapata fursa ya kuuza na kuhudumia vitu vingine. Kwa hiyo wateja wetu sisi wakubwa ni madereva wa malori.
Umuhimu upo, sio kwa sisi tu, hata kwa serikali, kwa sababu hao wanapovuka mipaka wanaacha pesa pale, dola nini, na sisi 200 200 yetu tunapata.
Makazi yangu ya kudumu katika safari hii yalikuwa ni kitanda kinachopatikana katika lori hili. Baada ya kuyaona mengi ya kutwa nzima, mwili akili zilikuwa hoi bin taban, macho yakilemewa na usingizi. Majira ya saa 1 usiku tulitia timu katika mlima wa Kitonga, mlima wenye kutisha mno, na kila mmoja akifika hapo ni haste haste. Ukimya ulitawala ndani ya lori, huku macho yote yakiwa mbele, moyo ukidunda kwa kasi ya ajabu, uoga ukitawala akilini mwangu, nikijiuliza vipi kama yale yanayosemwa yakitokea. Na tulipomaliza mlima huu, sifa zote tulizipeleka kwake Muumba. Kituo kwa siku hii kikawa ni katika eneo la Ilula mkoani Iringa. Machovu yalitufanya tupumzike mapema, lakini safari bado inaendelea. Safina Yasin, TBC.